Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Mtu mmoja amefariki huku, kumradhi, kamanda wa jeshi anayeongoza operesheni huko Mlima Suguta, Kanali John Kibasu Warioba amewataka Wakenya kutotoroka maeneo ya Baragoi kwa kuwa idara za usalama hazina haja na Wakenya wapenda amani.
Na vile vile ni kwamba ila wanafuatilia waasi waliowaua maafisa wa polisi. Wanahabari wa KTN wametuandalia taarifa ifuatayo kutoka eneo la Baragoi.
Saa 3 za asubuhi, msafara wa magari ya polisi iliyokuwa imewabeba maafisa wa kulinda usalama zaidi ya 70 walifunga safari kuelekea mlima Suguta katika mojawapo ya operesheni ya kuwasaka wezi wa mifugo.
Baada ya kuuawa kwa maafisa 42 wa kulinda usalama, hatimaye vikosi vya kulinda usalama vimeweza kuwasili katika maeneo haya ya mlima Suguta katika mojawapo ya operesheni ya kuwasaka waasi zaidi ya 400 waliowaua maafisa hao.
Dakika chache baadaye, maafisa hao walionekana kujitayarisha kuingia katika ngome ya waasi hao.
Hakuna kitu ya kuogopa, iko sawa. Kama iko mtu mwingine anaona tashwishi, sawa.
Kisha vikosi hivyo vilijipanga katika makundi matatu wakiwa wamejihami kiasi cha haja, huku kila mmoja akionekana kusikiza kwa makini maagizo ya wakubwa wao. Kilichofuatia ni wao kuuzingira mlima huu kutafuta mwili wa afisa mmoja wa kikosi cha kupambana na wahalifu wa mifugo ambaye hajapatikana hadi kufikia wa leo. Kinyume na hapo awali, operesheni hii ilionekana kuwa na mpangilio maalum, huku makamanda wakijizatiti kuwa makini zaidi. Kila mmoja alionekana kuwa chonjo kwa lolote lile litakalotokea.
Ni siku ya 10 sasa tangu mavamizi ya kinyama dhidi ya maafisa 42 wa polisi, na hivi sasa tunaelekea katika mlima Suguta na maafisa wa polisi zaidi ya 70, miongoni mwao wale wa GSU na polisi wa kawaida. Lengo lao kuu hapa ni kusaka mwili ya afisa mmoja wa polisi ambaye bado hajapatikana mpaka wa sasa, kutoka kitengo cha ASTU, kitengo cha kupambana na wezi wa mifugo.
Kando na kusaka mwili wa afisa mwenzao, mkuu wa polisi mkoa wa Bonde la Ufa John Mbijiwe aliwataka wananchi kujitenga na makachinja hao, huku wakitoa onyo kali na kuwataka waasi hao wasalimishe zaidi ya bunduki 30 za polisi zilizoibiwa wakati wa mauaji hayo.
We are now prevailing upon the owners to talk to their young men who actually did the massacre to return the firearms and return the stolen animals. There will be no other talk.
Wakati huo huo, kanali wa jeshi ambaye anaongoza operesheni hiyo John Kibasu Warioba aidha aliwataka wakazi wa Baragoi kutokimbia makwao na kuhakikishia usalama wa kutosha, huku akisema operesheni hiyo inalenga waasi na wala sio Wakenya wapenda amani, hususan wakati huu ambapo zoezi la kujiandikisha kupiga kura linaendelea.
They have no reason to run away from this area just because we are going to conduct an operation here. We are going to conduct an operation there to ensure that the area is safe for them to continue staying in. We are not targeting them.
Huku hayo yakijiri, bunduki moja aina ya G3 imesalimishwa katika kituo cha polisi cha Baragoi baada ya mwanamke mmoja kutoka Nachola kuiokota barabarani. Fauka na hayo, baada ya KTN kuangazia masaibu ya maafisa wa polisi hapo jana kuhusiana na vyakula vichafu wanavyopewa, maafisa hao sasa wamepokea sare za nguo na risasi zaidi za kukabiliana na waasi hao. Hata hivyo, polisi hao wanakisiwa kulalama vikali kuhusiana na vitisho baridi vya kufutwa kazi Na afisa mkuu wa GSU Bwana Naibei kutoka makao makuu ya GSU Nairobi, iwapo wataonekana wakiwakaribia wanahabari na kuwapa lalama zao. Mohamed Ali, KTN Leo, Baragoi.
Na basi kutoka kwa taharuki huko Baragoi turejee hapa jijini Nairobi na tuende hadi viungani kule mtaa wa Eastleigh ambapo umeonyesha dalili za amani hii leo baada ya hali ya taharuki kutanda katika eneo hilo kwa siku mbili mtawalia. Frank Otieno alizuru sehemu kadhaa mtaani humo na kushuhudia kurejea kwa shughuli za biashara katika hali ya kawaida. Hata hivyo, wenyeji wanakiri kwamba hali inayoendelea ya makundi kuhasimiana na kujengeana chuki sio nzuri kwa amani ya taifa hili, wakisema biashara zao ziliathirika pakubwa kwa siku hizo mbili za makabiliano baina ya makundi ya vijana.
Wahalifu wenyewe ndio wanajuana baina yao, sababu huwezi sema mimi ambaye mtu sina biashara yoyote, sina lengo yoyote kwa mambo haya niweze kuwaficha na waficha ya nini? Because itakuwa leo ni mwingine naumia, kesho ni mimi ndio nitaumia.
Sasa hivi nimetulia tulia kwa ajili Red Beret wameachiliwa hapo. Sasa hivi kumetulia, nimepitia hapo. Kuna amani kiasi.
Ama kwa hakika kulingana na fujo la jana ama vuguvugu lililotokea jana limetuathiri kiasi kikubwa sana, ambapo kwamba kwa sasa hivi yani kwa jana kufikia jana kiwango kikubwa sana cha biashara tumepoteza sana. Maana tulikuwa katika hali ya taharuki, katika hali ya mshike mshike, ushaona? Hata wateja walipungua kwa kiasi kikubwa sana. Inapofika jioni kukawa hatuna kazi kabisa.
Jana tuyauza kitu juu ya nini ya furuko furuko zile zilikuwa upande ya juu Eastleigh ya juu huko Garissa. Tulikuwa tunafurukwa mpaka na sisi tunakimbia na tujui ni nini kinaendelea na huko juu. Sasa si unajua watu wakikimbia mpaka na wewe ukimbie na ujui ni nini kinaendelea.
Na basi moja kwa moja tuelekee kwake Frank Otieno ambaye amepiga kambi katika mtaa wa Eastleigh akiweza basi kubaini hali ilivyo katika mtaa huo, kwa sababu kwa siku mbili ambazo zimepita hali imekuwa yenye wasiwasi na taharuki kubwa. Frank Otieno, kwako utueleze taswira kamili ilivyo na iwapo jamii ambazo zimeweza kuzozana kwa hivi sasa hisia ziko vipi?
Naam, asante sana mwenzangu hapo studio Ali Hamisi Manzu, ninakupata vizuri kabisa. Tuko tunawaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika mtaa huu wa Eastleigh, mtaa ambao ulishuhudia machafuko na vurugu kwa siku mbili mtawalia, na ndiposa hii leo basi tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo mambo yalivyo, na hususan tulikuwa tukiangalia kwamba je, amani imesharejea ama namna gani? Na mchana kutwa nimekuwa hapa nikijaribu kutathmini na kuwahoji watu wawili watatu pale hapa na pale ili kujua kwamba mambo namna gani, na kwenye taarifa ambayo mliona hapo awali, basi mnaona kwamba hali amani ilirudi na wafanyabiashara wote wako timamu kabisa wakimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amewaletea amani tena. Na labda tu niseme kwamba vijana wanasema kwamba wangependa kwamba amani izidi kuwepo na hawapendi kwamba hali ambayo inaonekana kwamba kuna uhasama baina ya vijana, makundi mawili ya vijana, ni aibu kwa taifa nzima. Kwa hivyo basi wanatoa wito kwa ujumla kwamba amani iwepo baina hususan na jamii ya Waislamu, jamii ya Wasomalia na jamii ambazo sio Wasomalia. Basi wanasema kwamba huenda tu ni shetani mdogo ambaye anajaribu kuleta vijimambo vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikasuluhishwa. Lakini ukweli ni kwamba amani imerejea na tulishuhudia walinda usalama kwa wingi sana wakiwa wamekita kambi katika mtaa huu mzima, wakiwa wanatembea katika kila eneo wakijaribu kuhakikisha kwamba watu wako kwa amani na wafanyabiashara hawana hofu tena ya kuporwa mali yao. Kwa hivyo mambo ni kama hayo tu Ali Manzu, na labda tu kwa taarifa nyinginezo basi endelea kuwapasha watazamaji wetu, na sisi KTN tuko ngangari kuwaletea kila dondoo ya taarifa kutoka kwangu. Mimi ni Frank Otieno wa KTN Leo kutoka hapa mtaa wa Eastleigh.
Na basi bila shaka shukran sana Frank Otieno, na bila shaka uko nami hapa Ann Ngugi, na nakurejesha kwake Ali Manzu ili aweze kutupa taarifa zaidi.
Naam, bila shaka mtazamaji una habari kwamba lile zoezi la usajili wa wapiga kura upya kupitia mashine za kisasa almaarufu BVR lilianza hapo jana. Hata hivyo, changamoto bado hazijaachana na zoezi hili, ambapo usajili wa wapiga kura uliendelea huku changamoto hizo zikijitokeza katika maeneo mbalimbali kote nchini, huku lawama zikitolewa hasa kuhusiana na hizo mashine za BVR. Mwanahabari Wetu Zubeda Koome basi na taarifa zaidi.
Kwa siku ya pili mtawalia, changamoto za usajili wa wapiga kura kwa kutumia mashine za BVR zikashuhudiwa katika vituo mbalimbali nchini, huku waliojitokeza wakilalama kuambatana na muda mwingi unaotumika pamoja na kufeli kwa mashine za usajili.
It's more or less 3 hours now I've been here.
Tumetoka kazini ndio kwanza tumepata nafasi kidogo, tumekuja kufanya registration. Nao tayari tumechelewa kurudi kazini.
Idadi ya waliojitokeza kujiandikisha ni chache, huku baadhi ya vituo tulivyozuru hii leo viti vikibaki tupu. Palipokuwa na foleni ndefu, lalama hazikukosekana
Coming from a dark past ya 2008 and 2007, we were expecting the government to be more serious on preparation for an election like this one. So we expected it maybe to have procured this BVR mapema, lakini one month, for heaven's sake, is too retro.
It is very slow, but I think they will improve in the course of time. Being the first time they are initiating this biometric voting.
na kuacha wengi wakitamani kurejelewa kwa sajili za madaftari. Tulipowahoji wakasema japo ni wazi kwamba kupitia mashine hizi udanganyifu ulioshuhudiwa katika chaguzi za awali utatiwa katika kaburi la sahau, huenda IEBC ikashindwa kutimiza malengo yake iwapo changamoto zilizopo hazitotatuliwa. Huku wengi wakitilia shaka uwezekano wa kutimizwa kwa shughuli hii kwa muda wa mwezi mmoja. IEBC tayari imetangaza kwamba kila mmoja anahitaji kujitokeza kujiandikisha, kwani muda huo hauwezi kuongezwa.
Let them not wait for the last day or the last week to start piling up on the register. We have got 30 days. These officers will be there from every morning, every day, Sundays, and public holidays.
Mtazamaji, nipo katika uga wa Nyayo kuthibitisha ni muda gani haswa ambao mtu anahitaji kujiandikisha kuwa mpiga kura. Kulingana na saa yangu ni saa 9 na dakika 44. Mtazamaji, zimetimia sasa saa 9 na dakika 48, kumaanisha kwamba imenichukua tu dakika 4 kujiandikisha kuwa mpiga kura. Na tofauti na awali, haupewi kadi ya kupiga kura. Hii ndio karatasi unayopewa kuthibitisha kwamba tayari umejiandikisha kama mpiga kura. Na si kwa kupiga kura, utahitajika tu kufika katika kituo cha kupigia kura ukiwa na kitambulisho chako au pasipoti kuonyesha kwamba wewe ndiye uliyejiandikisha kupiga kura hiyo. Kutoka uga wa Nyayo, jina langu ni Zubeda Koome.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye swali la kauli yako inaambatana na taarifa ambayo umetoka kuiangalia hapo. Je, unaamini IEBC itakamilisha usajili wa wapiga kura katika kipindi ambacho wamekiweka? Je, unaamini tume ya IEBC itakamilisha usajili wa wapiga kura katika kipindi ambacho wamekiweka?
Naam, ni fursa yako ya kushiriki kwenye swali la leo la kauli yako kwa kutuma ujumbe mfupi unaoanza na neno la au ndio na maelezo mafupi kwa nambari 8040 na kisha tutakupa matokeo ya kauli zenu kabla ya kukamilika kwa taarifa za KTN Leo.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa ambazo tumezipokea kwenye muda usiokuwa mrefu jioni hii ni kuwa David Kimaiyo, John Ochieng na Grace Kaindi ndio wameorodheshwa kuteuliwa katika wadhifa wa inspekta mkuu wa kwanza wa polisi.
Na watatu hao waliteuliwa baada ya wagombezi 9 kupigwa msasa na tume ya huduma za polisi inayoongozwa na Johnston Kavulundi. Tume hiyo pia imeorodhesha Ndegwa Muhoro, Judy Ndenda na Jasper Ombati kuteuliwa kama naibu inspekta mkuu wa polisi.
Majina haya sasa, mtazamaji, yatawasilishwa kwa Rais Mwai Kibaki ili mmoja wao aidhinishwe, lakini bunge ndio litakuwa na uamuzi wa mwisho wa ni nani ambaye atakuwa inspekta mkuu wa kwanza wa polisi humu nchini. Tukiachana na hayo basi, katika mkusanyiko wa taarifa nyinginezo za kitaifa, mwanamke mmoja ametiwa nguvuni kwa kumuua mumewe katika mtaa wa Makongeni hapa jijini Nairobi. Nako katika kaunti ya Nakuru, mfanyi biashara mashuhuri ajitoa uhai kwa kujinyonga.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 37 anazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Makongeni kwa tuhuma za kumuua mumewe. Mwanamke huyo alijishtaki kuwa alimdunga kisu na kumuua mumewe baada ya kugombana jana usiku. Kulingana na majirani, wawili hao waligombana usiku wote kabla ya marehemu kusikika akipiga mayowe kuwaita majirani wamsaidie. Yasemekana marehemu ni mwanajeshi katika kambi ya Lang'ata. Mfanyabiashara mmoja eneo la Nakuru alipatikana amefariki baada ya kujitia kitanzi nyumbani kwake eneo la Kiamunyi. Mwili wa marehemu ulipatikana ukining'inia juu ya sehemu iliyotengenezwa tangi la maji. Kulingana na maafisa wa polisi, sababu ya kujiua kwa mfanyabiashara huyo hazijabainika. Na Rais Mwai Kibaki hii leo alifungua rasmi jumba la muungano wa madaktari nchini KMA katika eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi. Katika ufunguzi huo, serikali imeahidi kubuni mara moja tume ya huduma za afya nchini. Waziri wa huduma za afya Profesa Anyang' Nyong'o amesema kuwa ni muhimu kuwepo kwa tume hiyo ili kufanya iwe rahisi kwa masuala ya wafanyikazi katika sekta ya matibabu kushughulikiwa. Wakati huo huo, waziri wa afya ya umma Beth Mugo ameahidi pia kuharakishwa kwa ujenzi wa kituo maalum cha kushughulikia maradhi ya saratani nchini. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, kukumbusha tu kwenye swali la kauli yako usiku wa leo inafungamana na taarifa kuhusiana na jinsi mwendo wa kinyonga ndio ambao umeweza kuashiria siku ya pili ya usajili wa kura. Na ndio swali ambalo linatufikisha kwenye sehemu yako tukikuuliza, je, unaamini IEBC itakamilisha usajili wa wapiga kura katika kipindi walichoweka? Je, unaamini IEBC itaweza kukamilisha usajili wa wapiga kura katika kipindi walichoweka?
Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalifuatilizia na maelezo mafupi tu, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, basi tutakupa matokeo kamili ya kauli yako.
Naam, lakini tuwasi usiende mbali, muda usio muda nitarejea na taarifa za biashara leo, lakini kwanza tupate kamusi.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno nusura. Neno hili linamaanisha karibu na hatari au
Benki ya National imetangaza upungufu wa faida zake za miezi 9 kwa asilimia 68. Kulingana na benki hiyo, hali hii ilitokana na viwango vya juu vya riba na gharama za kuendeleza shughuli za benki hiyo.
Benki ya National imenakili upungufu wa faida yake kwa asilimia 68 kabla ya mapato yake kutozwa ushuru katika kipindi cha miezi 9 ya kwanza mwaka huu. Mapato ya benki hiyo yalipungua hadi shilingi milioni 577 kufuatia kupanda kwa viwango vya riba. Kulingana na taarifa iliyotolewa na benki hiyo mapema hii leo, gharama za usimamizi wa benki hiyo ziliongezeka kwa asilimia 25 hadi shilingi bilioni 5, hivyo kuandikisha mapato hayo ya chini. Kwingineko, benki ya Commercial Bank of Africa maarufu kama CBA imepunguza kiwango chake cha riba ya ulipaji mikopo kutoka asilimia 19 hadi 17. Upungufu huo utaanza kutekelezwa rasmi mwezi wa Januari mwaka ujao. Kupunguzwa kwa viwango vya riba vya taasisi za akiba ya kifedha kunajiri baada ya kamati ya masuala ya fedha yani MPC kupunguza kiwango cha riba cha benki kuu kutoka asilimia 13 hadi asilimia 11 mapema mwezi huu. Mapungufu hayo ni ya tatu kutangazwa na kamati hiyo tangu mwezi wa Julai mwaka huu.
Naam, tuingie kwenye soko la ubadilishanaji wa fedha za kigeni ili tuone jinsi shilingi ya Kenya iliweza kufunga siku ya leo.
Na mshabiki wa spoti, ukumbi ni wako. Mashindano ya mchujo kwenye ligi ya volleyball yaling'oa nanga mapema hii leo katika ukumbi wa Kasarani hapa Nairobi. Mashindano hayo yataendelea hadi siku ya Alhamisi baadaye wiki hii kabla ya kutajwa kwa mabingwa wa ligi hiyo upande wa kina dada na vile vile upande wa kina kaka, yani wanaume. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Mashindano haya ya mchujo ya ligi ya voliboli yataendelea hadi Alhamisi wiki hii katika ukumbi wa Kasarani, huku mechi za hii leo zikishuhudiwa na mashabiki wachache tu. Hata hivyo, vilabu kama vile Kenya Prisons na Kenya Pipeline ziliandikisha ushindi upande wa kinadada sawia na GSU upande wa wanaume.
Kwa vile ilikuwa mechi ya kwanza, bila shaka huwa na wasiwasi kushoto na kulia, lakini bila shaka baada ya pointi kama 10 hivi vijana walirekebisha na wakacheza vizuri.
Kila mtu atakayeshinda anapata points 3, ambaye ameshindwa anapata 0, ikiwa ni 3-0. So timu itajumulisha points zake hadi kufikia siku ya Jumatano.
Mabingwa watetezi upande wa wanaume GSU walaza Forest Rangers kwa seti 3-0. Hapo awali timu ya kinadada ya Kenya Prisons ililaza timu ya Nairobi Yote ambao wanashiriki mchujo kwa mara ya kwanza kwa seti 3 sawia na Kenya Pipeline dhidi ya KCB. Hata hivyo, kundi la wanaume linatizamiwa kuibua upinzani mkali, kwani timu za GSU Ulinzi na Kenya Prison zinafahamiana vyema.
Timu zikipata alama sawa, then tutaangalia ile mechi hizo timu mbili zilicheza, ni timu gani ilishinda kati ya hizo mbili. Hiyo timu ndio itakuwa mshindi kati ya hizo timu mbili.
Hafla ya kuwatuza wachezaji bora itaandaliwa siku ya Alhamisi.
Na baada ya msimu mrefu kwenye ligi ya voliboli, bila shaka umewadia wakati wa kubaini mbivu na mbichi pindi tu mechi hizi za mchujo zitakapokamilika, kwani mabingwa upande wa wanaume na upande wa kinadada wataweza kutambulika. Victor Ogale, KTN, katika ukumbi wa Kasarani, Nairobi.
Naam, tuende kwenye riadha na mshindi wa mbio ndefu za Kass mwaka huu Agnes Jepkosgei anasema kuwa ushindi wake ulikuwa ni kwa ajili ya mazoezi ya kipindi cha miaka miwili. Jepkosgei aliambia KTN leo kuwa alianza mazoezi mwaka 2010 muda mfupi tu baada ya kumaliza kidato cha 4 na kuweza kushinda ama kushinda kwake siku ya Jumapili kulikuwa ni kama ndoto.
Huu ni mtaa wa East View, kaunti ya Nandi, mahali ambapo Agnes Jepkosgei amekuwa akiishi tangu mwaka wa 2010. Jepkosgei anayefanya mazoezi chini ya Amos Korir aliyekuwa mwanariadha wa mbio za kuruka vizuizi na maji, aliondoka kwao Hossein, kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha 4. Na alipojiandikisha kushiriki mbio za marathon za Kass weekend iliyopita, kwake ilikuwa ni kujaribu tu bahati yake, kwani alitarajia upinzani mkali.
I was praying to win na nilikuwa nimejitolea nita win. Juu we've got some athletes here walikuwa wananiambia utaweza. Hata hawa ndio waliniambia we uende hii race utaweza. Sasa wakanipea morale kabisa mpaka nikienda I was ready for winning.
Jepkosgei alieleza KTN kwamba alichukua kutoenda Marekani kwa masomo zaidi baada ya kuambiwa kwamba angepata msaada wa masomo.
Nikaona sasa hata scholarship tu inaweza kaa juu after I get some money naweza soma tu hapa Kenya.
Sasa anaamini kuwa milango ya kushiriki mbio zaidi barani Europa imefunguliwa, lakini anaelewa ni bidii tu ambayo itamweka kwenye mizani sawa na wanariadha bora nchini. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.
Na mtazamaji, basi awali tuliweza kuzungumzia taarifa ambayo ilikuwa inaandaliwa kuambatana na vijana ambao wamepelekwa katika nyumba za watoto hasa baada ya kupoteza jamaa zao kwenye ule mlipuko hapo juzi katika mtaa wa Eastleigh ambao ulitikisa taifa, huku wengi wakijiuliza iwapo taifa la Kenya lipo salama au la.
Na bila shaka ni mojawapo wa taarifa ambazo tuliweza kuzipa kipaumbele katika vidokezo vyetu, lakini kutokana na muda, mtazamaji, mtatuia radhi, hatutaweza kuwasilisha taarifa hiyo, lakini hapo mwendo wa saa 3 itakuwepo katika lugha ya Kimombo. Moja kwa moja katika swali la kauli yako usiku wa leo tuliweza kukuuliza, je, unaamini tume ya IEBC itakamilisha usajili wa wapiga kura katika kipindi walichokiweka?
Na matokeo tumeyapata ambapo 78% ya Wakenya ambao wameshiriki kwenye kauli yako wanasema la, huku 22% wanasema ndio.
Kuna mmoja hapa, Otieno Salim, amesema la, Wakenya Wana tabia mbaya tena ya uzembe ya kusubiri mpaka siku ya mwisho kujiandikisha.
Naam, kuna mwingine hapa anasema nawaambia Wakenya wenzangu anazungumzia masuala ya uhalifu kwamba wasifichwe, lakini hata hivyo asante sana kwa ujumbe wako. Ndio, lakini ongezee muda wa kujiandikisha uwe siku 60.
Pengine kumalizia na kwa wingi, nimeona wengi wameweza kusema kwamba walifika katika maeneo ya kupiga ya kujisajili na kuambiwa kwamba hakuna network. Kwa hivyo inaonekana
Changamoto nafikiri ni katika vile vyombo ambavyo IEBC wako navyo, labda kungekuwa na kunafanywa haraka haraka, ili siku nazo pia ni chache, siku 30 ni siku kidogo sana na Wakenya wengi watajitokeza.
Naam. Kweli.
Mtazamaji, hatuna la ziada ila tukumbatie zoezi hili na tuhakikishe kwamba tunajisajili katika zoezi hili la usajili wa wapigaji kura.
Naam.
Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kwa heri.
Nami ni Ann Ngugi, usiku mwanana.